Mambo vipi wapenzi watazamaji, karibuni katika YouTube channel yangu inayoweza kujifunza Kijerumani kwa Kiswahili na kuweza kuboresha Kijerumani chako kwa ufasaha zaidi. Kwa jina naitwa Rashid Abdallah, mimi nitakuwa mwalimu wako na huhitaji kuwa na neno la Kijerumani lolote kabla ya masomo haya. Mwanzo nitaanza kabisa na kuweza kupata masomo kwa ukamilifu. Lakini kabla ya kuanza na masomo yetu, napenda kukushauri mambo matatu. Hayo mambo matatu usijaribu kuwa nayo. Jambo la kwanza, uoga au kuona aibu au kujali kukosea. Hilo jambo usijaribu kuwa nalo katika kusoma lugha ya Kijerumani. Na jambo la pili, kurejea rejea. Akili zetu zinahitaji kurejea rejea. Kwa hiyo ninapotoa mafunzo sasa hivi nitajaribu kusema kwa Kijerumani, kisha wewe utarejea ili uweze kupata mazoezi ya moja kwa moja. Na jambo la tatu vile vile, ufanye bidii ya kuangalia video hizi ili uweze kupata mafunzo kwa ukamilifu kabisa. Isitoshe, natoa historia fupi kabisa kabla ya kuanza masomo yetu ya kwanza. Labda kwa nini nimeanzisha masomo haya ya Kijerumani kwenye channel ya YouTube. Nimeanzisha masomo ili kuwawezesha Watanzania wenzangu waweze kujiamini katika kuzungumza lugha tofauti, hususan hii ya Kijerumani. Sasa kaa tayari kuweza kupata masomo haya. Somo letu la kwanza litakuwa maamkizi. Maamkizi, utakapoonana na Mjerumani unahitaji kusalimiana naye, labda habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya usiku, habari ya jioni. Utaweza kuzungumza vipi na Mjerumani? Sasa basi, tunaanza. Kaa tayari. Ninapozungumza kwa Kijerumani na wewe unahitajika kufuata baada yangu mimi ili kuweza kupata mazoezi ya moja kwa moja. Okay. Habari. Mfano umeonana na Mjerumani ambaye anayetoka Ujerumani au anayetoka Austria au anayetoka Swiss, wote hao wanazungumza Kijerumani. Kwa hiyo unapotaka kusema habari, kitu cha mwanzo unatakiwa kusema halo. Halo. Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. Guten Morgen. Guten Morgen. Rejea baada yangu. Guten Morgen. Safi sana. Habari ya mchana. Guten Tag. Guten Tag. Rejea baada yangu. Guten Tag. Safi sana. Habari ya jioni. Guten Abend. Guten Abend. Rejea baada yangu. Guten Abend. Safi sana. Habari ya usiku au usiku mwema, tunaweza kusema kwa Kiswahili usiku mwema. Gute Nacht. Gute Nacht. Rejea baada yangu. Gute Nacht. Safi sana. Hayo ndiyo maamkizi au salamu za kuweza kuzungumza au kusalimiana na Mjerumani kwa nyakati sahihi kabisa. Kwa hiyo unapoonana na Mjerumani au unapoonana na mtu anayezungumza Kijerumani, unaweza kumwambia habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni, habari ya usiku au usiku mwema, kama vile ambavyo nilivyoelewesha. Sasa usikose katika somo la pili kuweza kufahamu sarufi na maana ya grama. Kwa Kiswahili ni sarufi. Vile vile tunatoa mafunzo ya kusoma pamoja na kujua kuandika Kijerumani. Usikose kupata somo lako la pili katika channel hii hii. Usisahau kusubscribe na kuweza kubonyeza kengele ili uweze kupata message moja kwa moja na kuweza kupata masomo haya ya Kijerumani.
Vile vile unaweza kuacha comment yako yoyote na naweza kukujibu comment yako vile vile kwa kuweza kupata zaidi ufanisi zaidi wa kupata kusoma lugha hii ya Kijerumani. Na vile vile usisahau kutuma email katika rashmanajifunzekijerumani@gmail.com.